Alika Yesu, alika Yesu, alika Yesu, alika Yesu.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Mioyo yetu Bwana, mioyo
Hekalu la Bwana.
Heshima na utukufu wako kurudi milele na milele. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mwema, unapendeza, wewe ni mzuri, unaenea, unatosha pembe nne za ulimwengu. Ndipo tukiweka ibada ya leo mikononi mwako Yesu, simama kama vile Bwana wa ibada mwenyewe, uonekane katika ibada. Leta uzuri, leta utamu, leta tabasamu, leta furaha ndani ya mioyo yetu. Bwana, paka mafuta ya Roho Mtakatifu kwa kila mmoja wetu, ili tukuone wewe, ili uonekane katika mkutano. Yesu uonekane Baba, jidhihirishe na ujitukuze, vunja kila ngome na kila kusudi, kila matakwa ya ibilisi yashindwe na yaregee kwa damu ya Yesu Kristo. Jina lako ni kubwa Bwana, simama kama vile Mungu, onekana katika mkutano, zirika katika mkutano. Roho Mtakatifu, mwalimu kiongozi, atufundishe, atuongoze katika kweli yote. Bwana, tunakualika, jidhihirishe na ujitukuze. Roho Mtakatifu atende kazi katika ibada, tawala kama vile wewe ulivyo na makuu yako na maajabu yako. Tunakushukuru Baba, uonekane na uzirike ni katika damu ya Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Mtakatifu, mtakatifu, muumba wa mbingu na dunia, mfalme wa amani.
Yes.
Papa, tunakuja mbele yako maana wewe ni mwingi wa rehema. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kusema tu asante kwa makuu ambayo unayafanya usiku na mchana. Kwa kweli ni makuu ambayo tunazidi kuyaona. Nikipeleka mawazo yangu hospitalini, Masia Yesu, tunaona watu ambao yawezekana wanatamani kupata kile ambacho sisi tunakipata muda huu. Kuna wengine majina zao zimebadilishwa, kwa sasa wanaitwa marehemu. Lakini sisi Kristo bado unaendelea kutuonekania, bado unaendelea kutupatia nguvu, mfalme wa amani. Kwa yote tunasema asante mfalme. We got nothing that to gotta say this time that we just come to you further. I know that you are the Lord Almighty. We know that you have everything that we can do this place here. And we told that nothing that we can do without you. That why we are just trying to pray your name. That why we are just trying to praise you. What is your order. We just put your order up, Almighty Father.
We got nothing, Yahweh. We got nothing. Just only to say thank you, Lord, for what you have done in our life. I take again this single opportunity to just put our countries in your arms, oh my Lord. I just put our Congo in your arm. I put our Tanzania here in your arm. We just put even USA, wherever that, Lord. You know the Lord what is happening in our countries. Our country, DRC, there is war. That what we say, Father, touch, listen our prayer, oh my Father. Listen our prayer. Our country is like a portion of war. Our country is like a portion of rubbish. Our country is like a portion of every evil spirit. That we just say thank you, Father. Just come and heal. Just come and help us in our country. We don't like, Father, what is happening in our countries. We don't like, Father, what is going on in our countries. We know that to you, you have power. To you, you are able to heal. You are able to save our countries. Every day we see blood. Every day we see problems. Every day we see things that is up on us, oh my Lord. That's why we say, Father, go to our country. Help our country. Only the leaders, presidents, ministers can do anything to bring peace. But you have told us whatever that we can do this play without you, we do nothing. Whatever that we do without you, Lord, you've told us that we do rubbish. That's why we say to you, go to our country. Just help the leaders. Just help everyone that is there, my Father. I know that God, you're going to do something good to you. I know that the Lord is going to do something perfect to everybody. You're going to do something perfect that is going to bring your honor up. Thank you, Jesus. Even our Tanzania that we are here, just continue to help them so that they give us what you want, oh my Lord. And let your plan be manifested in this place here. We got nothing to say other than say, thank you, Father. So tuseme amen.
Chapa makofi ya nguvu sana hadi malaika washangae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ikilele lugha ishimungwa mtuntu ikyo bayi unda vile. Tushimoshimashima ntendele endele enose. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni muda maalum kwa ajili ya ukaribisho wa wageni. Hivyo ni muombe muhusika asimame ili awakaribishe wageni wetu waliotufikia kutoka maeneo mbalimbali, na Mungu atubariki. Amen.
Bwana asifiwe sana. Pepea mkono namna hii.
Yes. Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Ni wakati mzuri sana wa kuweza kuwakaribu wageni wetu tulioweza kuwapa mialiko.
Na bila kuponda muda tunaanza na serikali. Ikiwa kama upo aidha mwakilishi yupo, anasimama anapunga mkono namna hii. Haleluya.
Amina. Amina.
Tunaanza na mkuu wa kambi. Kama yupo aidha mwakilishi, asimame apunge mkono namna hii. Naona bado hajafika. Tunaenda na dekambi. Kama yupo aidha mwakilishi, bado hajafika. Watatu, tunaenda na umoja wa makanisa. Kiongozi wa umoja wa makanisa aidha mwakilishi, kama yupo bado basi asimame.
Amen.
Amen, amen, amen. Barikiwe mtumishi.
Yes.
Tunaenda na wanne, zone leader wa zone ya pili. Kama yupo aidha mwakilishi. Amen, ubarikiwe baba.
Yes, yes.
Tunaenda na watano, kamanda wa sungusungu zone ya nne. Samahani, zone ya pili. Kama yupo bado asimame. Aidha mwakilishi wake, naona bado hajafika. The village wa FD, kama yupo hapa asimame. The village, naona bado hajafika. The class wa class ya 11, Mahali ambapo chumba cha maombi kilipo, kama yupo asimame. Amina mama, ubarikiwe sana.
Amen, amen.
Kuna baadhi ya wachungaji tuliowapa mialiko yetu. Mchungaji Ibrahimu zone ya 11, kama upo hapa simama watu wakuone.
Chapa makofi, chapa makofi mahali ulipo Yeah.
Ubarikiwe mtumishi. Ubarikiwe sana. Mchungaji Mseme Fellowship, kama upo hapa simama watu wakuone. Fellowship au mwakilishi, naona bado hajafika. Ushirika wa waombaji kambini Nyarugusu, kama mpo hapa basi msimame wote pamoja na kiongozi.
Chapa makofi kwa ajili ya waombaji kambini Nyarugusu.
Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana.
Wengine hawajasimama, si waombaji wa kambini.
Kanisa la Naivera DE, washiriki kama wapo hapo wasimame wote. Amen, amen, mbarikiwe sana.
Amina, amina.
Mchungaji Paulo Matenga, ubarikiwe baba, ubarikiwe mtumishi.
Yes, yes, yes.
Tunaenda mwinjilisti Andre Eletua, kama upo hapa punga mkono namna hii watu wakuone.
Vijana wa Yesu.
Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe.
Amen.
Kiongozi Daudi Cesare, kama upo hapa simama wakuone. Naona bado hajafika. Tunaingia kwa ministry. Tunaanza na watawa kambini. Kama wapo au kiongozi wao yupo asimame, apunge mkono namna hii. Watawa wote kambini.
Watawa msimame.
Wote hao mmeshatawa.
Msimame mpunge mkono. Amen.
Mbarikiwe sana. Tunaenda na kundi la Lemba na kiongozi wake, kama yupo asimame.
Chapa makofi kwa wanalemba. Chapa makofi ya Mungu. Haleluya.
Fondation Huruma, kama mpo msimame mkutano. Amen, amen.
Basi kwa nafasi nyingine hii niombe tumkaribishe mwimbishaji wetu kwa ajili ya wimbo wa kutoa sadaka. Andaa sadaka yako na vyombo visogezwe hapa ili tutoe matoleo. Chap chap mama. Chap chap. Nje waje huku. Kwa hiyo wale viongozi ndo muda wao sasa. Basi hiyo tumia bila bibakio tumia. Na sadaka ikae hapa hapa. Kwa yule ambaye yeye atakuja nyuma kidogo na alikuwa na nia ya kumtolea Mungu, asije akarudi na pesa zake eti nilikuta wameshapitisha kipindi, zikae hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutaziombea muda huu. Lakini ukiona tu beseni lipo hapa, wewe jiandae kuja kuacha tu changizo ulionayo na urudi kwa nafasi yako. Wamama, tunaweza tukaenenda kule. Na kwa muda huo, mama msimamizi wa nyimbo, simama utikise mbingu. Mbingu chika e kabisa.
Sasa tungeenda kuchukua mtawa mwanangu. Utaenda.
Imba na wale wanaokupokea.
Nimekuta kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Baongota bashi yule. Mama Salima wa Bosenga askari hodari. Si.